Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Unajua leo Ramadhani tunaenda kula daku wengine. Naam.
Sawa, wanasema shughuli ndio ishatimia, tutoe inaendelea eh?
Ah, inaendelea bana. Inaendelea.
Okay, sawa. Kwa ulivyoona matarajio, watu ambao wako nyumbani hawajafika, kama Mkubwa FELA, meneja wa kwanza bwana.
Nimeona tuzo ziko vizuri. Lakini mengine yote tutazungumza kesho, lakini kwa leo nimeona tuzo ziko vizuri sana.
Okay, sawa.
Sana.
Kama WCB hongereni sana kwanza kwa msanii Diamond kupewa tuzo ya heshima. Ni miongoni mwa wasanii ambao leo wamepata nafasi hiyo. Kwako wewe kama manager, hii unaichukuliaje?
Nachukulia vizuri, tunachukulia vizuri na vivyo naipongeza serikali yetu, napongeza BASATA, COSOTA, waziri wetu Mchengerwa, katibu wetu, wote nawapongeza kwa sababu kuona kwamba inatija kwa Nasibu Abdul kupata tuzo.
Baada ya tuzo kutangazwa, nilikuwa napitia mtandaoni kidogo kusikia maoni ya mashabiki wanazungumziaje hii. Kuna baadhi ya watu wanasema pengine kwa Chibu kupewa nafasi ya tuzo ya heshima, wanasema pengine hakustahili, labda lazima wapewe wale wasanii wa zamani sana labda na vitu kama hivyo. Kwako wewe hii unaijibu vipi?
Wewe unategemea nijibu vipi? Nifahamisheni nijibu vipi? Nashukuru. Ah, tuendelee.
Okay. Je, anastahili?
Sasa mimi nijibu nini? Maana kijibu mimi naonekana napendelea hapo.
Okay.
Hii mwanangu mimi hapo mimi ndo mwalimu wa shule. Mnaniambiaje?
Mtazamo wa mashabiki unauchukuliaje?
Mtazamo mimi naona anastahili. Kwa nini anastahili? Mamake mjue. Kustahili kwa Nasibu kupata tuzo, Nasibu sasa hivi anautangaza muziki wetu nje. Sidhani kama hatua alofikia kama kuna wasanii walishawahi kufikia. Tuondoe wote vitu, lakini unajua kabisa kwamba Nasibu sasa hivi anapigania muziki wa Bongo Flava uzidi kutoboa nje. Unaelewa? Wapo watu wamefanya hatua fulani, wapo wengine wamefanya hatua fulani, lakini yeye kaongezeka kwenye hatua fulani. Kwa hiyo kugawa tuzo iko kuna haki. Mmemaliza?
Sawa.
Sijui.
Okay. Sawa, mkubwa, shughuli ndio imeanza, mwakani zitakuwepo tena. Pengine mwaka huu hamkubahatika kuwepo. Tutegemee nini kuhusu mwakani, maana mashabiki tena wanatamani.
Mwakani tunaingia watu kibao. Mziki yote tunaingia na wasanii wote wanaingia.
Okay. Sawa. Kuna mtu mwenye swali?
Mwenye kuna mtu mwenye swali?
Mkubwa, mimi na swali kidogo.
Naam. Karibu.
Watu baada ya Nasibu kupewa tuzo ya heshima wanahisi kama mwaka kesho atakuwa hana haja tena ya kushiriki katika categories, kwa sababu hii tu ni kubwa ambayo huenda imeweka msumari wa yeye kushiriki katika vipengele vingine kwa miaka inayokuja.
Ina depend kwa sababu yeye Nasibu anautangaza mziki. Sio kwa sababu na mimi nautangaza afu naenda kukaa chini. Lakini baadaye tukija kuona kwamba kuna tija yeye kuingia, anaweza kaingia. Kwa sababu tuzo za heshima ni nyingine na tuzo hizo kazi za kuboresha kazi zako bwana, fanya vizuri, fanya vizuri. Kwa sababu hizo wanazogewa leo kila mtu anaonekana kama alivyogewa leo Sholo Mwamba. Sholo Mwamba sio kachukua tatu zile, si ndio? Yaani yote inaonekana kwamba jitihada zako ongeza, jitihada zako ongeza. Ndio maana ya tuzo. Unaelewa, na baadaye kuwaonyesha wajukuu zako kuna kitu gani ulifanya. Mimi na tuzo ya Temke wanaume kitambo mpaka leo ukikuta bado iko vile vile kwenye kabati. Unaelewa? Kwa hiyo la msingi tuzo ni kitu kimoja kizuri sana.
Kwa hiyo 20 na 22 Watanzania wajiandae katika hizo tuzo kushuhudia crew nzima ya WCB.
Tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Okay, sawa. Basi sisi tutakushukuru bwana.
Vizuri mkiniruhusu niondoke, nikale.
Sawa.
Naam. Bana poa nangu.
Whozu tayari ameshafika kwenye red carpet ya Tanzania Music Awards. Whozu, unakuwaje?
Kama kawa.
Uko poa eh?
Fresh sana.
Hongera sana mzee wangu, umependeza.
Nashukuru sana sana sana.
Tuko kwenye kategori ngapi leo?
Nafikiri ni tatu.
Tatu.
Yeah.
Okay, vipi tutachukua kama mbili tatu hivi?
Kuchukua au kutokuchukua ni yani kuwepo tu kuwa kwenye nominated ya tuzo za Tanzania hizi ambazo tulikuwa tunaangalia. Unajua mimi ndo mara ya kwanza nakuwepo kwenye tuzo. Ilikuwa ni shabiki wa hizi tuzo. Kwa hiyo nikipata ni sawa, nikikosa pia ni sawa, lakini kuwa nominated pia ni kitu kikubwa sana kwa msanii.
Okay.
Yeah, kwa hiyo usiangalie sana kupata, yani wewe kuwa tu mshiriki wa tuzo, ina maana serikali BASATA imekutambua na umeona kwamba umeona kazi zako kwamba unafaa kuwepo kwenye tuzo. So it's a blessing. Hapa tunakuja kukamilisha tu mambo.
Inakupa picha gani? Inakupa picha gani kwenye mziki wako kwa sababu ndio mara ya kwanza?
Inanipa picha kubwa sana kwa sababu sio kitu kidogo, sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuwepo kwenye tuzo. Yaani kuna kuwania category zaidi ya moja. Si unanielewa?
Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka, ndio maana unaona nimefika hapa, nimekuja kushiriki na wasanii wenzangu. Tukubaliane na matokeo watakaopata, tunawapongeza. Ukikosa mwakani pia unaweza ukapata, ili uongeze jitihada.
Kulikuwa na comment nyingi sana kwa baadhi ya wasanii wenzako, wengine walikuwa na diss tuzo na wengine walijiengua, na moja kati ya diss ambayo pia I think umemention kidogo hapa jina la Baba Levo.
Baba Levo.
Baba Levo alikuwa appreciate kabisa wewe kuwa nominees kwenye hizi tuzo. Ulikuwa unaichukuliaje Baba Levo kuongea vipi?
Baba Levo ni muongeaji. Baba Levo ni kwa cha kwanza ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata utani wangu mimi na yeye sio utani ambao ni serious sana, ambao tunaweza kama tunagombana kwamba ni beef, no. Ni watu ambao kwanza tukikutana tu wenyewe tunapenda kutaniana. Kwa hiyo mimi najua alikuwa ananitania na mimi pia nilimtania kama mliona. So sisi ni watu ni kama utani wa Billnass na Idris. Kwa kama yeye Baba Levo hakuona mimi sistahili kukua kwenye tuzo, yeye ndo kaona. Ila kuna watu pia ambao wanaona kwamba mimi nastahili kuwepo. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuongea. Huwezi yani hata kama anakutania mwacha akutanie yeye anayotaka yeye kukutania.
Okay.
Umenielewa?
Ulikuwa unaichukuliaje ile aliingiza mpaka utani ambao pia sometimes kama ulikuwa na ukakasi kidogo, alidisi mpaka mambo ya mzazi mwenzako ambaye ni Tunda.
Mimi sikuona.
Alipost kwenye Instagram yake.
Sikufuatilia, sikuona.
Okay, sawa.
Yeah.
Speaking about hili, tuambie, mmekuwa sometimes mnatuchanganya kidogo mahusiano yako wewe na mzazi mwenzako Tunda, lakini pia siku ya birthday yako tuliona Tunda amekupost, lakini kabla hapo aliwahi kupost Insta story, aliulizwa kwamba bado uko kwenye mahusiano na Whozu, akasema sipo kwenye mahusiano na Whozu. Then baada ya siku hiyo kwenye birthday yako akakupost. Kwa nini huwa mnatuchanganya kiasi kile?
Tunapenda kuachana kwa sababu tukijisikia kutrendi tunaamua kuachana.
Mkitaka kutrendi ndo mnaachana.
Si wenyewe tunaamua tu bwana, kila kula 100 mimi ni ile 50. Tukijisikia kutrend. Lakini tukijisikia kurudiana tunarudiana. Kwa sasa hivi tuko sawa. Mahusiano yetu yako sawa kabisa. Yule ni mama Lola, mimi ni baba Lola, na anaangalia tuzo sasa hivi. Kwa hiyo nikishinda naye atakuwa anashangilia kule nyumbani. Kwa hiyo angekuwepo, lakini sasa hatujataka kutrend.
Tulitegemea angekuwepo hapa.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Tungekuwa tumeachana hapo sasa hivi ya okay. Tukijisikia kutrend tunaachana tena, lakini sisi ni kawaida yetu. Ila haziwezi kupita siku 90. Lazima tu tumerudiana.
Okay.
Ipo hivyo. Acha ongea Fred.
Kwa hiyo unaamini katika kiki ndo unaweza kutrend?
Kuna swali lingine ama swali yameisha? Kwa nini niombe ni kiki? Nimekwambia kutrend, kutrend na kiki vitu vitu tofauti. Sisi tunataka tu trend, tunaenda ndio maana unanioje hapa.
Ndio.
Hiyo sio kiki.
Hivi karibuni tumeona pia moja kati ya clip ambayo inaonekana kama ulikuwa unambembeleza mtoto, umejifunga kanga ya mtoto. Watu
Mjaribu kupata experience.
wakaanza kusema kwamba Whozu hana sauti kwenye familia yake, inafikia pahala Tunda anamwachia mtoto anaanza kumlea.
Na nimefanya vile kwa sababu ni mjamzito tena sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo mimi sichelewi, mimi nachapa tu.
Kumbe tayari tena.
Nimewapa exclusive, naona mmeniwekea mic nyingi.
Kumbe tayari tena.
Tunda ni mjamzito na ni mtoto wa kiume. Naomba niende kwenye tuzo na nimevalishwa na kichupa.